Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, nimeweza kukuta hapa komenti yake bwana kwa Kajala Masanja baada ya Kajala siku kama by the way ni jana juzi aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram picha ambayo walikuwa wamekumbatiana na Harmonize siku ile ambapo walikuwa wanavalishana pete kwenye tukio lao kubwa, au sio? Na akaja akalalamika hapa. By the way, ni ujumbe kama wa kulalamika fulani hivi, lakini halalamiki ila anatoa ukweli wa moyo wake jinsi ambavyo unaliona penzi lake yeye pamoja na Harmonize. So Kajala akaja akasema kwamba I love him because the entire world is against us, kwamba bwana nampenda Harmonize kwa sababu dunia yote iko kinyume na sisi. Dunia yote inapinga penzi letu, dunia yote inatuona kama sisi hatufai, dunia yote inatuona kama sisi ni wajinga, dunia yote inatuona kama sisi tumekosea sana. Anasema hiyo ndo sababu ya mimi kumpenda sana Harmonize. Unaona bwana, kwa sababu Kajala inavyoonekana ni kwamba laiti kama dunia ingelikuwa ina support hilo penzi, basi huenda Kajala angerudi nyuma na kujitafakari, hapa kuna nini? Mbona kila mmoja ana support? Mbona kila mmoja ana support? Lakini kwa kuwa dunia yote haisupport hilo penzi, basi Kajala anakuambia mimi hiyo ndo sababu ya nampenda sana Harmonize. Sasa Harmonize bwana, baada ya kuona mpenzi wake mke wake mtarajiwa akaweza kuandika huo ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, ujumbe fulani hivi kwa kweli wa kusikitisha kwa sababu ya matukio yaliyopita na tunakumbuka nini ambacho kiliweza kutokea mpaka watu hawasapoti ile penzi. Ni baada ya Harmonize kuonekana ana matamanio na mtoto wa Kajala Masanja ambaye ni Paula. Sasa Harmonize akaja tu akaandika kwamba as long as God is with us, anasema that is all that matters, kwamba ili mradi Mwenyezi Mungu yuko na sisi, hicho ndicho cha muhimu zaidi. Ili mradi Mwenyezi Mungu yupo na sisi, hicho ndicho cha muhimu zaidi. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Harmonize kashatubu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu naomba unisamee, Mungu nimekukosea kwa kutaka kuchanganya mama na mtoto. Lakini vile vile akamuomba pia Kajala Masanja msamaha, kwa sababu anakuambia bwana, inabidi kwanza umuombe binadamu mwenzako msamaha kabla hujafika kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye ulimkosea muombe msamaha, au unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu then ukamfuata yule ambaye ulimkosea pia ukamwomba msamaha, mambo yakawa yameisha. Kwa hiyo usije tu ukajidanganya ukamwomba Mwenyezi Mungu peke yake msamaha, then yule mtu ambaye yupo uliyemkosea yeye unaogopa kumface, fuata naye pia muombe msamaha, mambo yote yatakuwa shwari. Kwa Harmonize inavyoonekana ameomba msamaha kwa Kajala, akamuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo na sisi, basi hicho ndicho cha muhimu zaidi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize kaka, I wish siku moja uimbe tu Injili, maana Mungu yupo na wewe, unatenda makubwa sana. Atakutoa alipokuweka mwanzo, ukajulikana na atakupeleka mahala pengine kabisa, ukamsifu na kuwavuta wengine wamjue Mwenyezi Mungu kupitia wewe. Nakutakia kila la heri kaka. Anasema omoyo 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 we omoyo wangu mimi naseba. Mwingine akaja akasema kwamba mkosa aibu naye kajibu jamani. Anasema na mashamshamu na ndo kwamba na ndo mnazani tunaipenda hii kapo yenu nyo, hatuipendi kwa sababu mlifanya ufusika wa hali ya juu. Kwamba mkosa aibu Harmonize na yeye kajibu tena kwa mashamshamu kweli kweli. Mbona hajajibu kwa mashamshamu? Amesema kwa vile Mwenyezi Mungu yupo na sisi, basi hicho ndicho cha muhimu zaidi. Lakini huyu hapa anasema kajibu kwa mashamshamu. Mwingine akaja akasema Harmonize brother, weka goli hapo, achana na story nyingi. Yani hapo tunataka kuona kashiba au nyumba mpaka uongeze rangi nini? Kwamba au nyumba mpaka uongeze range, sio rangi. Kwamba Harmonize kupewa nyumba mpaka aongeze range.
Watu wengi sana wanatamani Harmonize kumuona anamshibisha Kajala Masanja, yani anampiga kibende, pata mtoto. Na Mwijaku pia hiyo ndo wish yake kubwa, anataka siku moja muone Kajala Masanja kabeba ujauzito wa Harmonize. Kwa sasa kwamba anasema kwamba that is right, spoken like a true believer Harmonize. Kwa sasa kwamba Harmonize is true kabisa, people jealous is temporary. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Harmonize huyo demo anataka pesa zako, amekuja kwa lengo la kukuchuna mzee, shauri yako. Anasema mbona mademu wakali kibao tu mzee, wewe ni star umeshindwa kuvumbua dhahabu hata huko Rwanda, Somalia, hata hapa kwetu Tanzania sehemu fulani fulani hivyo kaenda ukapata dhahabu yako makini. Lakini ndo hapo amependa. Hapo amependa. Anasema huyu mwingine akaja akasema kwamba yes daddy. Mwingine akaja akasema Harmonize, lazima mjue kitu kimoja, wewe na mkeo, kwamba wote walio kinyume na nyie ni wenye roho mbaya, wachawi, wenye wivu na wale ambao hawajajaliwa kuwa na akili timamu. Kamwe msiwajali hao. Kitu kingine mnatakiwa kujua, kuna watu wanasema vibaya, wanawaponda, but mioyoni mwao wanatamani kuwa kama ninyi. Anasema wanafurahi sana mapenzi yenu. Anasema wanatamani pia kuwa kama ninyi, kuwa kama nyie. Aminini nawaambia, msiamini huo ndo, msiwaamini sana, huo ndo ukweli, msithubutu kuwajali. Anasema furahieni mapenzi yenu na msiache kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba ulinzi wake siku zote za maisha yenu. Anasema all in all, Mwenyezi Mungu awabariki. Anasema ndoa yenu, maana ndoa ni jambo la heri. Anasema linalofurahisha sana Mwenyezi Mungu, na shetani hulipinga kwa nguvu zake zote. Haya bwana.